Kuelekea tarehe 29 yetu, wewe ndo mwenye mamlaka na dhamana ya mpira wa miguu Tanzania, wito wako kwa wanasimba kuelekea mchezo huo?
Kwanza mimi niwapongeze Simba. Ingawa jambo la kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwamba kama isingekuwa yeye tusingeweza kuwa hapa na kujipanga kwa ajili ya hilo. Lakini pia nishukuru serikali yetu kwa support inayotoa kwa mpira wa nchi hii. Lakini pia niwapongeze Simba kwa kufikia nafasi hii. Ni mwendelezo wa yale ambayo wameanza karibu miaka 4 mnafanya, na ni matarajio yangu kwamba juhudi zitafanyika, jitihada, na Mwenyezi Mungu atasikia maombi yetu. Wenzetu hawa tunaocheza nao wameshafika hizo hatua, wameshachukua makombe, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu iwe zamu ya Tanzania. Na mimi sina wasiwasi na Simba, najua tayari ule uzoefu tunao. Kitu kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunazingatia yote yale, lakini pia kuhakikisha kwamba tunalinda heshima ya Tanzania. Sizungumze mengi sana, lakini ni matarajio yangu kwamba hatutakuwa na kikao kwamba hiki ni cha mwisho. Hapana, tutakuwa na vikao vingine kuzungumzia hatua nyingine zinazofuata.
Sawa sawa. Rai yako kwa mashabiki kwanza kwenye kuja kwa wingi uwanjani, lakini kwenye kuzingatia misingi mizima ya uungwana katika michezo.
Swala fair play lipo na lazima tulizingatie kwa sababu michezo ni furaha. Kitu kikubwa ni furaha, hivi vingine vinakuja nyuma. Rai yangu, Simba wakaujaze uwanja, peke yao wanaweza, na wameshafanya hivyo. Watakapoujaza ule uwanja itakuwa ni Simba wapo, tunashangilia timu yetu ikicheza, tumemaliza, tumepata ushindi, tutawapigia makofi wachezaji wetu na wageni watoe mkono kwa washabiki pia kwamba tumekuwa fair.
Ndio.
Sisi kama shirikisho na mambo mengine ambayo yanastahili na wageni watakao kuja kusimamia mchezo huo, tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba mchezo huo unakuwa salama na fair play inakuwepo, lakini ushindi kwa Simba.
Yes, President, tumekuja kukukabidhi hii leo jezi ya kuvaa tarehe 29 kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Tulikusikia kwenye mkutano na vilabu kwamba utavaa jezi za timu zote mbili za Tanzania ambazo zinawakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tukasema tukuletee jezi yako ili uivae siku ya tarehe 29. Na jezi yako tumeiandika jina lako, lakini vile vile tumeandika namba 11. Namba 11 hii ni vipaumbele 11 ambavyo ulikuwa umevitangaza wakati unaingia madarakani kwa mara ya kwanza, ukaita First 11 ya Karia. Kwa hiyo tumeamua kuviweka hapa. Tumeviweka hapa kwa sababu kimojawapo ndio hicho ambacho kinakwenda kutokea tarehe 29. Moja kati ya kipaumbele chako ni maendeleo ya mpira kwa maana ya league development. Mafanikio ambayo Simba tumeyapata kwenye michuano ya kimataifa yanatokana na mafanikio ambayo yametokana kwenye ligi ya Tanzania, ambayo vile vile yanatokana na usimamizi mzuri ambao umekuwa chini yako. Ndio maana tukaweka hapo namba 11. Na tunategemea kama ambavyo umeahidi, jezi hii itakupendeza na utaivaa siku ya Ijumaa tarehe 29 kwenye shughuli yetu ya kumpelekea moto Al Ahly.
Nashukuru. Sema kweli umesema vitu 11 kwamba ni league development, lakini pia kuna stakeholder engagement, lakini na administration.
Ndio.
Zote hizo pia zipo. Na ina maana stakeholders wamekuja Simba, wamekuja TFF, wamesababisha haya mafanikio yapatikane.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi viko humu, lakini Na masuala ya fedha yapo, kila kitu, vitu vyote hivyo, governance.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo vyote 11 viko hapa, sio kimoja tu, vyote ndio vimesababisha kwa pamoja.
Sawa sawa. Sawa.
Asante sana.
Nashukuru sana President.